Kwa jina naitwa Santino Edison Mdeta, mwenyekiti wa chama cha ushirika cha wakulima wadogo wa chai Mkonge, kwa kifupi tunaita Mkonge Tea Block Farm. Lakini mafanikio yaliyotokana na wakulima wa chai Mkonge, kuna mafanikio mengi tumepata kupitia sekta ya kilimo cha chai Mkonge, kwamba chama cha wakulima wadogo wa chai Mkonge kama vilivyoeleza kilianza 2004 kama kimesajiliwa rasmi, lakini kwa kinatatua changamoto ambazo kinamkwaza mkulima, kwamba zao la chai inabidi zao livunwe kwa wakati, lifike kiwandani kwa wakati, na kuna time frame ya kufika chai kiwandani, na pale chai inapokosa muda wa kufika muda wa kiwandani inakuwa ni hasara, na ile hasara inamkumba mkulima moja kwa moja. Lakini chama kama chama kilijaribu kuweza kutafuta utaratibu wa kupata mikopo kwenye taasisi mbalimbali za kifedha ili kuweza kupata magari ya kusafirisha majani ya chai kutoka shambani kwenda kiwandani yafike kwa wakati unaotakiwa. Lakini vile vile baada ya chama kutoa mafanikio hayo, ilikumbwa na matatizo ya barabara. Barabara imekuwa ni kikwazo kikubwa kwa wakulima wadogo wa chai wa Mkonge. Na vile vile viwanda vya chai vya Mufindi kama Unilever na MTC, kwamba viwanda vyao wakati wa uzalishaji mkubwa, viwanda vinashinda kuchakata majani yote ya chai inayotoka kwa mkulima mdogo na kuweza kuiprocess yote. Kwa hiyo pale viwanda vinapokosa uwezo wa kuweza kuchakata chai yote, basi chai inaweza kurudi, na inaporudi inakuwa ni hasara kwa mkulima. Kama unavyoona majani haya hapa, haya ni chai ambayo ya mkulima amekula hasara. Kwa mfano tukizungumzia mwaka 2020 toka Januari mpaka hii Mei, zaidi ya kilo 120,000 imerudi chai kwa kuungua, kwa swala la barabara na kiwanda kuwa capacity ndogo, na hiyo hasara imemkumba mkulima moja kwa moja. Na hiyo ukizingatia kilo 120,000 ukizidisha mara shilingi 354, wastani karibu milioni 34 mkulima amekula hasara ndani ya miezi minne, na mkulima hajapata faida yoyote. Lakini vile vile swala la mbolea, tunapozungumzia mbolea, mbolea iko chini ya Wizara ya Kilimo, na wale wanaosimamia mbolea kwamba sisi kama wakulima wadogo hatuna uwezo wa kupata mbolea moja kwa moja kwenye makampuni ya mbolea nje. Tunafanya mikataba na wakulima wadogo wa chai, wale wenye viwanda wanaosindika, ili waweze kutukopesha mbolea. Lakini wanapotukopesha mbolea wanachukua mbolea kwenye taasisi za mbolea. Lakini kwa mwaka 2020 tumepata mbolea kutoka kampuni ya Minjingu ambayo ni kampuni hapa hapa Tanzania, ambayo mbolea inaitwa Minjingu Chai. Na sisi tulifurahi kama wakulima wadogo, tukasema hii mbolea tuliyoipata inaweza ina ahueni na ikawa ina ubora unaotakiwa kwa mkulima mdogo, ikampa tija kwa mkulima. Lakini matokeo yake imekuwa ni kinyume, ambacho mpaka sasa wakulima tunajiuliza nini kifanyike. So mbolea tuliyopata mwaka huu ya mbolea ya Minjingu tumepata kwa shilingi 69,000 kwa mfuko mmoja wa kilo 50. Wakati mbolea za huko nyuma tulikuwa tunapata kwa shilingi 50, 54 mpaka 57 ndio ilikuwa bei ya mwaka 2019. Lakini mwaka huu mbolea ya Minjingu kwa na badiliko la ongezeko la shilingi 12,000 kwa mfuko, na wakati mbolea imetoka ndani. Na hatuelewi bei ikaongezeka kwa shilingi 12 kwa mfuko, mbolea iliyotoka ndani ya nchi haijasafiri, haijaenda bandarini, na imetoka hapa Manyara ikaja hapa Mufindi. Ni nini kitokea hasara? Na hapo hapo mbolea, baada ya kupata mbolea imekuwa tena bei ya chai imefanya nini? Imekuwa ubora umeshuka, uzalishaji umeshuka. So mbolea tuliyotumia mwaka 2019 uzalishaji ulipanda kutoka kilo milioni 2,400,000 ikaenda kwenye milioni 2,900,000. Lakini mwaka huu mpaka kufikia mwezi wa 5 huu kilo hata milioni 2 hatuwezi kufika. Nini kifanyike? Lakini vile vile tutaka tuangalie bodi ya chai pamoja na kusimamia mjengeko wa bei. Bei elekezi kwamba isipungue kutoka 314 kwenda mbele. Lakini mwaka huu kulingana na bei ya mbolea ilivyopanda na mjengeko wa bei, hatujapata bei elekezi ya mwaka 2020. Hatuelewi, je, bei kama hii tutalipeje deni la mbolea ya mbolea Mkonge tumechukua mwaka huu mifuko 2650 mara 69 unapata karibu milioni 100 na karibu na 50, na hatuwezi kulipa mbolea. Kwa hiyo hilo ni tatizo, tunaomba serikali iweze kusimamia tuweze kupata bei elekezi ya mbolea kutoka viwanda vya ndani, kwamba bei inakuweje, bei viwanda vya ndani iwe bei kubwa kuliko viwanda vya nje. Lakini vile vile miundombinu, sababu kama hasara hii mkulima ameshapata chai imeshinda, amechuma kwa wakati, imefika kiwandani, imerudi, mkulima anadaiwa mbolea, hajalipa chochote, na barabara imeshakuwa imeharibika, nini serikali? Lakini nataka niseme kwamba kwa upande wa jitihada zinazofanyika na serikali, upande wa barabara kwa mwaka 2019 2020 kwenda 2021 tumepata taarifa kwamba kwa barabara inayotoka kilomita 30.5 kutoka Sawala kwenda Iegea inatengenezwa kiwango cha lami, na mpaka sasa kandarasi wako njiani wanapima kama unavyoona hizo fimbo wanaweka maki kwa ajili ya kutengeneza, kwamba kwa mwaka 2022 23 na kuendelea, nadhani kilio cha barabara kitakuwa kimeshapungua. Kwa hiyo itakuwa kwa wakulima wadogo itakuwa kuna ahueni, chai zafika kwa wakati.
Lakini shida iko kwenye capacity ndogo ya viwanda vinavyochakata chai kwa Mufindi, kwamba je, wenye viwanda wamejiandaeje kuweza kupanua viwanda vyao, sababu mpaka sasa hivi tunapozungumza chai iliyopandwa mwaka huu ni chai imepandwa nyingi sana, na hapa chini kwenye ofisi zetu kuna bustani kubwa sana ya kisasa imeandaliwa miche zaidi ya 1,200,000 itakayokwenda shambani mwaka 2021, 22 mpaka 23. Je, kama viwanda miche itatanuliwa vile, mashamba yatatanuka vile, wakati viwanda vitanuliwe, hatima ya mashamba itakuweje? Kwa tunaomba Wizara ya Kilimo kupitia serikali hii ingie utaratibu na uwekezaji wa chai, mashamba ya chai Mufindi kama MTC na Unilever, watoe sababu wanajipanga namna gani kuweza kupanua viwanda ili kuweza kuaccommodate chai yote ya wakulima wadogo hii inayopandwa, ili hakikisha ichakatwe iende sokoni, kwa sababu chai inapomwagwa hapa ni hasara kwa mkulima, ni hasara kwa kiwanda na ni hasara kwa nchi nzima, kwa sababu serikali imeshindwa kupata kodi. Sababu hii ingechakatwa ingeuzwa, serikali ingepata kodi kuweza kulipa watumishi, waganga na nini, lakini hiyo imekuwa ni hasara kwa nchi nzima. Kwa hiyo tunaomba hicho kitu kishughulikiwe, kutoa serikali itoe masharti nafuu kwa wawekezaji ili waweze kuwekeza kwenye sekta ya kilimo cha chai, watu wafungue viwanda, ushindani uwepo, bei iwe nzuri na chai iende sokoni, na serikali iweze kupata.